Wataalamu wanasema mazingira ni uhai. Kauli hiyo imeungwa mkono na vijana wa wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa kwa kuanzisha programu maalum walioipa jina la Sumbawanga Green Day iliyoungwa mkono na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Aeshi Khalfan Hilali na kuzinduliwa katika kata ya Pito kijiji cha Masenga. Programu hiyo imeungwa mkono na wananchi wengi na wadau wa maendeleo ambao lengo lao mahususi ilikuwa ni kupanda miti 10,000 huku wakiwa na tageti ya kupanda miti 100,000 kwa msimu wa mwaka mzima. Programu hiyo imeenda sambamba na utoaji wa elimu wa utunzaji wa mazingira wa miti hiyo iliyopandwa katika eneo hilo la Tamasenga.
Kwa leo niko kama project manager wa hii program ya Sumbawanga Green Day. Wakati tunapata wazo, tulikuwa tunafikiria kwamba sisi kama vijana tunaitumikiaje nchi yetu au tunaitumikiaje jamii yetu. Kwa hiyo tukafikiria kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanatokea, majanga na nini, kwamba tuwe na program endelevu ya upandaji miti jimbo zima la Sumbawanga mjini. Kwa hiyo tukafikiria tuchague Pito kama sehemu yetu ya kuanzia uzinduzi wetu. Kwa hiyo tukaja hapa Pito kama hii hapa siku ya leo tukafanya uzinduzi wetu. Kwa hiyo hii programu inaendelea na kata zingine. Tunaanza kwa kupanda miti 10,000, lakini kusudio letu hasa ni kuwa tuna uwezo wa kupanda miti 100,000 kila mwaka.
Tuliamua, na jambo hili nitaka niseme tu kwamba niwashukuru Umoja wa Vijana kwa sababu walikuwa na wazo hilo zuri, na hili wazo lilitokana baada ya kupata maafa ndani ya kijiji hiki cha Tamasenga. Lakini tumekuwa tukipata maafa kila wakati. Mengine tulipata mwaka jana na mwaka juzi, kila mwaka utokea upepo mkali unayezua nyumba za watu. Kwa hiyo tukaja azimio kwamba tuhakikishe kwamba tunarudisha Sumbawanga ya kijani, na ndio leo tumefanya uzinduzi rasmi huu kwamba tuhakikishe sasa kila kata tunapanda miti, na vile tumehamasisha wananchi wengi, kila mwenye nyumba aweze kuweka miti mitano angalau hata 10, na tumefanya hivyo toka mwanzo. Na leo hii nafikiri mara ya tatu tumekuja hapa. Kwa hiyo kwa mara hii tumefanya ndio uzinduzi rasmi sasa. Mwanzo tulikuwa tunahamasisha tu wananchi waweze kupanda miti, lakini tumeona sasa sisi kama viongozi tuchukue dhamana hiyo kuweza kwamba tunakuja sasa sisi kuonyesha mfano ili wananchi wengine waweze kutuiga sisi. Na mimi niombe tu kwamba viongozi tulioko hapa na viongozi wa kijiji pamoja na kwenye kata zile ambazo tutakwenda kuzitembelea kwamba kisha jambo hili tumelifanya basi liwe endelevu. Na mimi ninaamini tumeanza mwaka huu, kila mwaka tunaweza kuhamasisha watu kupanda miti ili Sumbawanga kijani iweze kufanikiwa. Sumbawanga ilikuwa na mazingira mazuri, lakini imeweza kuharibiwa kutokana na mashamba na vile na wafugaji. Lakini sasa tumeona umuhimu wa miti ni mzuri zaidi, kwa sababu naamini miti itatunza mazingira, lakini vile vile naamini miti hii ni uchumi.
Msingi mimi nimeungana na wana CCM katika kampeni hii ya kuifanya Sumbawanga inakuwa ya kijani, kuja kusapoti juhudi ambazo zinafanywa pia na mbunge wa jimbo hili kuhakikisha kwamba wanarudisha mazingira katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo tumeshiriki leo hapa kuweza kupanda miti. Hii ni sehemu ya kuhakikisha kwamba tunahamasisha utunzaji wa mazingira, lakini pia tunarudisha kile ambacho kilikuwa kimeharibiwa in general. Unajua uharibifu wa mazingira umekuwa ni mkubwa sana, na sisi kama wanasiasa itikadi zetu za kisiasa tunaziweka pembeni, tunakuja tunashiriki pamoja kuweza kuhakikisha kwamba tunachagiza maendeleo, lakini pia tunapinga swala zima la uharibifu wa mazingira.
Lengo kubwa lililotupelekea sisi kufika hapa ni kuunga jitihada za serikali ya awamu ya sita katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Tunaelewa ni kwamba sasa hivi kumekuwa janga kubwa sana la uharibifu wa mazingira kote ulimwenguni. Lakini sisi kama Tanzania nafikiri hii ajenda imebebwa na tuko tayari kuungana na jitihada za makamu wa rais ambaye ndo amebeba jukumu hili la kuhakikisha mazingira katika nchi yetu yanakuwa salama. Lakini pia naungana na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Sumbawanga kwa hamasa hii kubwa ambayo imeanzishwa na vijana na hatimaye kuliunga mkono kuhakikisha kwamba anashawishi wananchi wake kuweza kutunza mazingira. Rai yangu sasa kwa wananchi kwamba tunapofanya mazoezi kama haya ya utunzaji wa mazingira, jukumu letu lililobakia ni kuhakikisha miti hii tunaitunza ili iweze kutusaidia. Na sisi kama vijana, huu ni wakati wetu, kwa sababu vizazi vinakwenda vinabadilika. Tusipofanya leo kwa ajili ya kizazi cha kesho kama vijana, tutakuja kulaumiwa. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote na Watanzania wenzangu kwamba tulione kama jukumu la msingi sana swala hili la mazingira kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.